بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. قال رحمه الله: السابع عشر، باب وجوب الانقياد لحكم الله تعالى وما يقوله من دعي إلى ذلك وأمر بمعروف أو نهي عن منكر. Leo tunaanza mlango wa 17 kwenye kitabu Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, ambao ni mlango unaozungumzia uwajibu wa kutii hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala na yale ambayo anatakiwa kuyasema yule aliyelinganiwa katika hilo, aliyelinganiwa katika hukumu za Allah, kukatazwa maovu au kuamrishwa mema. Qala ta'ala: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. وقال الله تعالى: إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. Hizi ndio aya mbili ambazo amezikhitari al-Imam an-Nawawi akazitanguliza katika mlango huu, aya ambazo zinatoa wasifu wa muumini na kwamba muumini aliyekamilika ni yule ambaye yuko tayari katika hukumu ya Allah au hukumu ya mtumewe, na wala hajadili, bali anasalimu amri na anakuwa msikivu na anakuwa mtiifu. Fala wa rabbika, si hivyo kama wadaivyo, na hapa kwa Mola wako, la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, haitokamilika yao iman mpaka wakufanya wewe kuwa ndiye hakimu katika yale waliokosana na kuzozana. Wakufanya wewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa ndiye hakimu katika yale waliohtalifiana na kuzozana. Si hilo tu, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, kisha wasipate dhiki katika nafsi zao juu ya hukumu uliyoitoa. Wamesema fulani hivi, fulani hivi, huyu afanyiwe hivi, huyu asifanyiwe hivi. La yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, wasipate haraj na uzito katika nafsi zao juu ya hukumu uliyoihukumu. Qala wa yusallimu taslima, na wasalimu amri, wasalimu juu ya hukumu ambayo utaitoa. Kwa hiyo aya hii inaeleza kwamba sifa ya mu'min kwanza ni kuhukumiwa kisheria, lakini vile vile asipate uzito juu ya hiyo hukumu ya kisheria na salimu amri katika hiyo hukumu. Waqala Allah Ta'ala: inma kana qawla almu'minina, hakika si vinginevyo huwa usemi wa waumini, idha du'u ila Allah wa rasulih, wanapoitwa kwa Allah na mtumewe, liyahkuma bainahum, ili ahukumu baina yao. Wanapoambiwa twendeni kwenye hukumu ya Allah, an yaqulu, wao husema wanapoambiwa hivyo, sami'na wa ata'na, tumesikia na tunatii. Tutakwenda kuhukumiwa kisheria na hukumu itakayotoka ndiyo hukumu tutakayo iridhia. Na hivi ndivyo mu'min anavyotakiwa kuwa. Ndio maana aya inaeleza innama kana qaulal mu'minina. Kwa hiyo almu'min idha du'iya ila Allah wa rasulihi, yeye anasema sami'tu wa ata'tu. Qala wa ulaika humul muflihun, na hao wenye kusema maneno haya wanapoitwa kwenye hukumu ya Allah na mtumewe ndio watakao faulu. Qala wa fihi min alhadithi hadithu Abi Hurairah المذكور في أول الباب قبله وغيره من الأحاديث.
Katika mlango huu miongoni mwa hadithi zilizomo ni hadithi ya Abu Huraira iliyotajwa kwenye mlango wa mwanzo kabla ya mlango huu, na hadithi nyingine vile vile zipo zenye mnasaba na mlango huu. Na hapa shekhe ametaja hadithi moja peke yake katika mlango mzima huu. Tuna hadithi moja, au nyinyi mna zaidi ya moja? Hapa kwenye kitabu changu na hadithi moja peke yake. Huwa طيب. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: لما نزلت على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. اشتد ذلك على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فأتوا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ثم بركوا على الركب فقالوا: أي رسول الله، كلفنا من الأعمال ما نطيق، الصلاة والجهاد والصيام والصدقة، وقد أنزلت عليك هذه الآية ولا نطيقها. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أتريدون أن تقولوا كما قال أهل الكتابين من قبلكم سمعنا وعصينا؟ بل قولوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. قالوا: سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. فلما اقترأها القوم وذلت بها ألسنتهم أنزل الله تعالى في إثرها: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. فلما فعلوا ذلك نسخها الله تعالى، فأنزل الله عز وجل: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. قال: نعم. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. قال: نعم. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. قال: نعم. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. قال: نعم. رواه مسلم. Hadithi amepokea al-Imam Muslim kwenye kitabu al-Iman, babu bayani qawlihi ta'ala wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Hadithi nambari 125. Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi Abu Huraira radiyallahu anhu ndiye anayesimulia habari hii. Qal, anasema لما نزلت على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, iliposhuka aya hii inayofuata kwa bwana mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Aya gani? Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, vyote vilivyomo mbinguni na ardhini ni vyake Allah, ndiye anayevimiliki, ndiye aliyeviumba, ndiye anayevisimamia. Wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu, na mkiyadhihirisha yale yaliyomo katika nyoyo zenu na nafsi zenu au mkiyaficha, yuhasibukum bihi Allah, Allah atakuhisabuni kwayo. Wa in tubdu ma fi anfusikum, mkiyadhihirisha yale yaliyomo nyoyoni mwenu, au tukhfuhu, au mkiyaficha, iwe itakavyokuwa, miyadhihirishe miyafiche, yuhasibukum bihi Allah, Allah atakuhisabuni kwayo yaumul qiyama. Na kweli hii aya ni nzito, kwa sababu maana yake ni kwamba hata kile kitu ambacho unakiwaza ndani ya nafsi yako, kama hujakitamka pia utakwenda kuhesabiwa kwacho yaumul qiyama. Na mwanadamu huwa anawaza mambo mingi sana, na mengine yanakuwa ya kufur, mengine yanakuwa ya haramu. Kwa hiyo aya hii kwa dhahiri yake ni aya ambayo nzito, lakini kwa rahma za Allah subhanahu wa ta'ala hili aliliondoa kwa waumini. Na imekuja hadithi ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, inna Allah tajawaza an ummati ma haddathat bihi anfusuha ma lam ta'mal au tatakallam, kwamba Allah azza wa jalla amewasamehe umma wake huu mambo ambayo wanayawaza katika nafsi zao, madamu hawajayafanya au hawaja yazungumza. Na kuwa na wasiwasi kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Alipoulizwa na baadhi ya masahaba zake, ya Rasulullah, najidu fi nufusina ma nuhibbu an nakuna humama, kuna mawazo yanatujia katika nafsi zetu na sisi hatupendi tuwe mkaa wa jahannam, yani ni mawazo mabaya. Wala natakallamu bihi, lakini hatuyazungumzi haya ambayo tunayawaza. Bwana Mtume akasema dhaka sarihul iman, ukiona unajua na mawazo ya aina hiyo, basi hiyo ni imani safi. Kwa nini? Kwa sababu sheitan siku zote humtia wasiwasi almu'min. Asiyekuwa mu'min huyu tayari ni wake yeye, wala hana mpango naye. Ndio maana yamekuja baadhi ya maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi kwamba mara nyingine shetani anaweza akakujia ukawa unajiwazia katika nafsi yako, unajiuliza mfano, nani ameumba hiki? Unapata jibu Allah. Nani ameumba hiki? Allah. Nani kaumba mbingu? Allah. Nani kaumba ardhi? Allah. Mwisho anakuuliza huyo Allah mwenyewe kaumbwa na nani? Ukishafikia hatua hiyo, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Huo ni wasiwasi wa shaitani. Haya yanakujia huyatamki, lakini kama utalitamka ili swali nani aliyemuumba Allah, ukiwa unamaanisha kabisa, manake huu ni ukafiri, alaysa kadhalika? Kwa hiyo aya hii ilivyoteremka ilikuwa ina maana hiyo kwamba hata mawazo yale ambayo mtu anayawaza atakwenda kuhesabiwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo ilipoteremka aya hii, anasema Abu Huraira, ishtadda dhalika ala ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii aya ilikuwa kidogo na uzito juu ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, iliwapa tabu. Faatau Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam thumma baraku ala rukabi, wakamwendea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wakapiga magoti mbele yake kuonyesha kwamba kuna jambo zito limewasibu. Na siku zote mtu anapokuwa na jambo zito anataka kulielezea, hata katika maisha ya kawaida, basi anaweza piga goti mbele ya yule ambaye anataka kumuelezea, kuonyesha kwamba nisaidie, hili jambo limeshakuwa zito. Faqalu, wakasema, ay Rasulullah, ewe mtume wa Allah. Ay Rasulullah, hii pia ai ni herufi ya wito. Ay Rasulullah, kullifna min al-a'mali ma nutiq, kweli tulikalifishwa matendo ambayo tunayaweza kama vile sala, jihad, kufunga, sadaqa. Waqad unzilat alayka hadhihi al-aya, lakini hivi sasa umeteremshiwa aya hii, lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah wala nutiquha, na hili hatuliwezi, hatuwezi kujicontrol. Yani hadithu nafsi ni kitu ambacho kinakuja tu chenyewe, kama vile unaweza ukasema bila ya kutaka, unajikuta nafsi yako inakuhoji ama inawaza vitu fulani. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akasema, aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabaini min qablikum, ina maana mnataka mniambie ama mnataka mseme kama alivyosema wale waliopewa vitabu viwili kabla yenu, bimaana Mayahudi na Manasara. Mnataka mnijibu kama walivyojibu Mayahudi na Manasara. Mayahudi na Manasara walijibu nini kwenye sheria walizokuwa wanapewa? Sami'na wa asaina, tumesikia lakini hatukubali. Yani hayo maelekezo tumeyasikia lakini hatuko tayari kufuata. Hivi ndivyo walivyosema Mayahudi na Manasara. Ndio maana walikuwa wasumbufu sana. Sami'na wa asaina, tumesikia lakini hatutofanyia kazi. Mnataka na nyinyi kusema hivyo? Tayari maelekezo ya Allah yameshakuja. Bal qulu, bali nyinyi semeni, sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir, tumesikia na tunatii. Ghufranaka rabbana, msamaha wako tunaomba ewe Mola wetu, wa ilayka almasir, na kwa hakika kwako wewe ndiyo marejeo. Semeni hivyo. Kwa hiyo msijadili hii amri ya Allah, hebu kuweni wasikivu, kuweni watiifu. Allah akitaka kuwabadilishia hii hukumu atawabadilishia, lakini kwa sasa madamu amri imeshakuja, sami'na wa ata'na. Na hivi ndivyo ambavyo Muislamu anatakiwa awe kwa amri yoyote ya Allah subhanahu wa ta'ala, sami'na wa ata'na, sami'na wa ata'na. Alafu katika utekelezaji ndio tunakuja sasa, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, kuwa msikivu, uwe mtiifu, Unachoweza katika taa fanya, usichoweza Allah anajua kwamba hiki huwezi. Usiwe tu kujadili bana, haiwezekani, hili gumu sana, haliwezekani, hili kisheria hata akilini haliingii. La, sami'na wa ata'na. Haya ni maneno ya Mtume, sami'na wa ata'na. Hii ni Qur'an, ndio maelekezo ya Allah, sami'na wa ata'na. Qalu, wakasema masahaba, sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Hawakuwa wazito walivyoambiwa semeni hivi, kweli hapo hapo wakasema. Falamma iqtara'aha alqaum, watu walipoisoma sana hii aya wakaizoea, wadhallat biha alsinatuhum, ikawa ndimi zao zishakuwa nyepesi kutamka hii sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Wameyasema sana haya maneno mpaka wameyazoea. Anzala Allahu ta'ala fi ithriha, hapo Allah subhanahu wa ta'ala aliteremsha aya nyingine, amana ar-rasulu, zinazofuata zilizopita. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun, mtume ameamini kile alichoteremshiwa na Mola wake au kutoka kwa Mola wake. Wal mu'minun, na waumini pia wamekiamini. Kipi hicho? Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Mtume kayaamini hayo na waumini waliokuwa naye pia wameamini. Kullun, wote hawa mtume na waumini, amana billahi, wamemwamini Allah, wa malaikatihi, malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusuli, na mitume wake. Wakawa wanasema la nufarriqu baina ahadin min rusuli, hatutofautishi kati ya yoyote miongoni mwa mitume wa Allah, tunawaamini wote. Waqalu, lakini vile vile wakawa wanasema sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Kwa hiyo Allah akateremsha aya hii kuwasifia almu'minun wakiwa wanaongozwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakaendelea kusema sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Falamma fa'alu dhalika, walipofanya hivyo kuendelea na maneno hayo, nasakhaha Allahu ta'ala, Allah alifuta hii hukumu ya kwanza. Hukumu gani ile? Wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, kwamba mtakayoyadhihirisha mtakayoyaficha katika nafsi yenu mtakwenda kuhesabiwa kwayo tu. Hilo Allah akalifuta. Faanzala Allahu azza wa jalla, Allah akateremsha maneno haya, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ikabaki mtu anachokisema ndicho ambacho ataandikiwa, ama anachokifanya ndicho atakachoandikiwa. Lakini mawazo ya nafsi madamu haja yatamka au hajayafanyia kazi, basi hayo ni msamaha tumepewa huo na Allah subhanahu wa ta'ala. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah haikalifishi nafsi kufanya jambo isipokuwa ndani ya uwezo wake. Bimaana sheria tayari ipo, unachokiweza kifanye, wasichokiweza hiki hakikuhusu. Sawa wala la? Yani mathalan tuna katika nguzo za Uislamu tuna nguzo ya hija, tuna nguzo ya kutoa zaka mathalan. Kama wewe hizi nguzo tayari zipo yani, na ulazima wake uko pale pale. Lakini la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, wewe huna uwezo wa kutoa zaka, halikuhusu illa zaka, wewe utabaki kuwa mpokeaji. Huna uwezo wa kwenda hija, masurufu ya safari huna, hii pia haikuhusu. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Lakini kwenye amri kwamba jamani hija sami'na wa ata'na, kutoa zaka sami'na wa ata'na, lazima uwe uzikubali kwanza hizo sheria kwa ujumla wake, alafu ndio inakuja lipi unaliweza na lipi huliwezi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat, ni kwa faida yake hiyo nafsi yale mazuri iliyoyafanya, lakini kwa hasara yake pia kwa yale mabaya iliyoyafanya. Ukifanya jema faida ni yako mwenyewe, ukifanya ovu hasara ni yako mwenyewe. Wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna atakayekusaidia kubeba mzigo wako. Kwa hiyo hilo litambue. Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, la tuakhidhna, usituadhibu, au tunasema usituchukulie, In nasina au akhtana, ikiwa tutafanya kitu kwa kusahau au kwa kukosea, tunaomba usituandikie madhambi katika hili. Jibu likaja, Allah akasema naam, nimekubalia hilo. La tuakhidhna, usituandikie madhambi in nasina, ikiwa tutafanya kitu kwa kusahau. Ndio maana sisi tunapofanya kitu kwa kusahau huwa hatuandikiwi madhambi. Mfano mdogo tu katika swala ya alfajiri, baada ya raka mbili ukatutwanga wewe raka tatu kwa kusahau, Allah anasema hilo nimeshawasamehe. Lakini kama utafanya kwa makusudi, anta athimun, wewe utaandikiwa kwamba umepata madhambi. Au akhtana, au tumefanya kitu kwa ujinga, kwa kutokujua. Umefanya jambo hili ukiona kwamba ni sawa, kumbe dhahiri yake sio sawa, pia ushasamehewa, kama ilivyotokea wakati wa masahaba kwenye hadithi inayosimuliwa nafikiri na Asma bintu Abi Bakar Siddiq kwamba akalna fi yawmi ghaimin, tuliwahi kula siku ambayo kuna mawingu tukihisi kwamba jua limeshazama, ilikuwa ni mfungo wa Ramadhani. Lakini baadaye kidogo tukaona kiwingu kimetanzuka, kijua bado kimesimama huko, na sisi tushajipiga tende zetu kama na uji. Sema tulivyoona vile tukaendelea na imsak, tukaendelea kujizuia mpaka lilipozama kweli ndio tukala rasmi sasa. Na hiyo funga hawajailipa, sababu tumefanya kwa kukosea, tulidhani kwamba tuko sawa, kumbe hatukuwa sawa. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Naam, nimewapa huu msamaha. Rabbana wala tahmil alaina isran, ewe Allah usitubebeshe uzito, kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kama walivyobebesha na kuwakalifisha waliokuwa kabla yetu. Tupe wepesi katika hii sheria, tofauti na yale ya wale waliokuwa kabla yetu. Na taban waliotutangulia wao walikuwa na uzito wa kutosha katika mambo yao. Miongoni mwa mifano ambayo wanachuoni wanaitoa, wanasema waliotutangulia ilikuwa mmoja wao mathalan akifanya dhambi usiku, anaamka asubuhi, mlangoni kwake pameandikwa pale, huyu kafanya hili na tauba yake ni kufanya hivi. Ilikuwa naisi inapoingia katika nguo kuisafisha lazima ukate kile kipande ukatupe, alafu utafute kiraka cha kuzibia hapo. Lakini kuna vitu vingi waliharamishiwa kwa madhambi yao walioyafanya, kwa hiyo walikuwa na uzito fulani katika sheria yao. Lakini sisi alhamdulillah Allah katufanyia sahali, Ndio maana katika kueleza wasifu wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika suratul A'raf, wayadh'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim. Rabbana wala tahmil alaina isran, usitubebeshe uzito, usitukalifishe mambo magumu, yani kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Qala, Allah akasema naam, hilo nimewafanyia. Na inaonekana katika baadhi ya riwaya wakati bwana mtume anasoma haya, Jibrili ndio aliyekuwa anaitikia kwamba naam, Allah hilo kawakubalia. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih, ewe Allah usitubebeshe yale ambayo hatuyawezi, usitukalifishe yale ambayo hatuyawezi, kama hili la kwamba hata mawazo yenu pia mtaandikiwa hili mtihani. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih, ewe Allah usitukalifishe yale ambayo hatuna ubavu nayo. Qala, akasema naam, hilo pia limepita. Wa'fu anna, tusamehe katika mapungufu yetu. Waghfir lana, na tufutie madhambi yetu. Wanasema alafu ni pale unapofanya jambo kwa upungufu, na almaghfira unapokosea katika kufanya jambo. Wa'fu anna, tuafu ewe Allah katika mapungufu yetu. Waghfir lana, na utusamehe katika makosa yetu. Warhamna, na uturahamu. Anta maulana, wewe ndiyo mtetezi wetu. Fansurna ala alqaumi alkafirin, basi tunusuru juu ya makafiri, utupe izza na ushindi. Qala, akasema naam, hili nalo pia nimewakubalia. Hadithi hii kama ilivyo Dhahiri ya mlango wake inazungumzia jinsi gani Muislamu anatakiwa kuwa msikivu na mtiifu kwa yote ambayo yanatoka kwa Allah au yameelekezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na akilinganiwa na kuitwa katika hukumu ya Allah au hukumu ya Mtume aseme sami'tu wa ata'tu, nimesikia na niko tayari kutii. Bali katika yote ya kisheria, hii ndio inatakiwa kuwa kauli mbiu ya Muislamu, sami'na wa ata'na. Sasa ibaki katika mambo ya kutekeleza, kama kuna ambayo yanamshinda hajayafikia uwezo huo, basi sheria inamsamehe. Lakini tunapata picha pia kwa ujumla, tofauti na vile wanavyofanya baadhi ya Waislamu wakiona kwamba katika Uislamu kama kuna jambo linamtetea yeye, basi anakwenda kwenye hukumu ya sheria, lakini akiona kama vile anabanwa fulani, anahama kwenye sheria, anakwenda katika hukumu tofauti na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu hatakiwi kuwa hivi. Ukija mathalan katika masala ya mirathi, unakuta watu wengi hawapendi kuhukumiwa na sheria, hususan kina mama, sababu wanaona wao wamepunjwa, lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini, na kama ni mke ana watoto anachukua thumuni ya mali. Kwa hiyo wanaona kama vile kapewa kidogo. Wao wanakwenda kwenye mamlaka zisizokuwa za kisheria wakihisi kwamba kule watapata fungu kubwa zaidi. Mu'min hatakiwi kuwa hivi. Akiambiwa hukumu ya Allah wewe ni kuchukua kiasi fulani, sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Leo huu mlango mmoja unatutosha, walillahi alhamdu. Kwa hiyo tukomee hapa, majlisi ijayo biidhnillah tabaraka wa taala tutaanza na mlango unaofuata ambao ni mlango wa 18. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.